Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Kinkaribishita ntae pookin.
Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi.
Ndugu zangu tunawakaribisha, kujeni wote tumusifu jina la Yehova. Karibuni kanisa Sidayosi, tunawapenda sana wote. Karibuni kanisa ya Mwangaza, tunawapenda sana wote. Karibuni watumishi wa Mungu, tunawapenda sana wote. Karibuni waimbaji wa Mungu, tunawapenda sana wote. Karibuni ndugu na marafiki, tunawapenda sana wote. Njooni muone kazi ya Mungu yaliyotendea wanadamu. Ni yeye aligeuza baharini, baharini kuwa nchi kavu. Walivuka mto kwa miguu, wanadamu wana Israeli. Hata sisi tunaweza kuvuka, njooni tumusifuni yeye. Leo ni siku yangu ndugu yangu, kesho ni siku yako ndugu yangu. Nishike mkono nisianguke, nipande mlima na mabonde.
Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Kinkaribishita ntae pookin, ootu enkaji e Yeyio nanyor, ebolo irmilangoni pookin, irmilangoni lenkaji Enkai. Tenira ologila enkeju tijing'u, wou maisisa Olaitoriani. Tenira oloota emoyian tijing'u, amu nchiu taata tele kekun. Tenira oiluwe nitu aikata iisho, inutai taata tele kekun. Ootu emaitalang'aroto Nkai, esiai enkaina kiasita. Orkekun lai taata ele sinanu, laibalunye Enkai enkarna. Etabawua enkata pee eilepie yiok Olaitoriani enkilepioto. Kira apa iltung'anak misili tenkop, mikining'oto lubo tenkop. Etabawua naa taata enkata pee eilepie yiok Olaitoriani. Ootu emaibalunye tiatua Sion, esiai Olaitoriani Enkai ang'. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi.
Fungua Zaburi 68:32, teremusha. Enyi falume za duniani, muimbieni Mungu wetu, musifuni Bwana kwa imani, muimbieni sifa zake. Yule anayepanda mbingu, kukaa humo na milele, atoaye sauti yake yote, sauti yake ya Mungu wetu. Tambueni nguvu za Mungu wetu iko juu ya Israeli. Yeye ni Mungu wa Israeli, anayewapa watu wake nguvu. Mithali 3:1 inasema, mwanangu, shika mafundisho yangu na moyo wako shika amri zangu, sitakuongezea siku nyingi. Zaburi 13 nasema, Ee Yehova Mungu wangu, ni nani anaweza kuwa mgeni katika hema lako mema? Ni nani anaweza kukaa huko mlima wako takatifu? Ni yule anayemwogopa Mungu kukaa duniani milele.
Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea. Nena nuroi. Kirriwaki empicha paapik orbango, nekipik osiligi ajo elotu. Ore pee ebau enkata nigira, mekure king'amu ake esimu. Ninkilikuanu ajo kanyoo inoto, nitu ilotu peyie kilo aisho. Sidai amu keewuo Enkai openy Tujuroki Enkai orkiyiei, aibung'a nanu tenkaina enye, kitukurruni kenya nemiri ntae, aitishipa nanu ororei lenye, tembuku e Isaya 41. Amu nanu Olaitoriani Enkai ino, nekimbung' iyie enkaina etetene, ilo likijoki iyie miurisho, kaaretu nanu miurishoyu, Papa lai ayiolo ajo kiretu iyie, tengolon ino magilani, irmurran le Yesu kulo pokira.
Meor enkima tapalai enkare.
Isulieki yiok tolarrabal. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea, nena nurroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea, nena nurroi.
Mungu amenifanyia decoration, ndugu zanguni, hakuna mwingine kama yeye. Fungua Yeremia 29:11, maandiko inasema nini? Najua mawazo ninawazia ni mawazo ya amani mema, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa siku zenu za mwisho. Tufungue Methali 27:12, maandiko inasema nini? Mwenye busara akiona mabaya hatajificha na maovu, bali mjinga akiona mabaya hataendelea kwenda mbele. Kumbukumbu la Torati inasema, mheshimu Bwana Mungu wako, tumsifu Bwana kwa imani na kuapa kwa jina lake.
Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea, nena nurroi. Sio mimi, ni Mungu wangu amenitendea, nena nurroi.
Julius na Thomas, ningependa niwaongeleshe na niwape wosia kwamba muziki si talanta tu, na hasa muziki wa Kikristo, muziki wa kiinjili si talanta tu. Ni kweli ni talanta, lakini mwanzo ningependa muone muziki kama calling, kama wito, kwamba kama vile mchungaji ameitwa kutumika katika madhabahu kuhubiri, ndivyo Mungu amewaita kutumika katika uimbaji. Na sio nyinyi tu, kila mwimbaji. Na waimbaji si wale wameenda studio wakarekodi, hata wale tunaimba katika praise and worship team, wale tunaimba katika kwaya, wale ambao tunatumika kwa uimbaji, kila mmoja ningeomba utambue ya kwamba sio talanta tu. Cha kwanza cha muhimu, muziki wa Kikristo ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila jambo la pili, sio wito tu, sio wito tu, pia mziki wa Kikristo ni talanta. Kuna wengi wanatamani wangeimba, wangerekodi, waonekane pia YouTube, waambie watu wa subscribe, lakini sio kila mtu ana huo uwezo. Basi mziki ni talanta. Na ikiwa talanta, ina maana lazima tuilimie talanta yeyote ile, lazima ujitume, lazima ujitahidi kwamba ukaweze kuimarisha ile talanta. Jana kwa mtandao niliweza kushare kitu fulani. Kuna mchezaji nampenda sana wa mpira wa kandanda anaitwa Lionel Messi. Yule mchezaji ametangazwa kuwa mchezaji bora duniani mara nane. Kwa muda wote amecheza mara nane. Saa hizi tunangojea World Cup ambayo inaanza wiki hii. Wale wachezaji wote wako kwa World Cup, nchi zaidi ya 30, sijui kama saa hizi ni timu ngapi, sijui kama zimefika 40. Wachezaji zaidi ya 1,200 wote wakijumuishwa wako chini ya Messi kwa kushinda. Nani ametangazwa kuwa mchezaji bora wa dunia mara nyingi? Wote wale wengine wako huko mara saba. Lionel Messi peke yake mara nane. Ina maana gani?
Talanta lazima ujitume. Chini ya Lionel Messi kuna mwingine anaitwa Cristiano Ronaldo. Wengi wa wanakandanda wale wanapenda mpira, wakilinganisha hawa wachezaji wawili, wanasema huyu Messi anaonekana ana ustadi ni kama wa kuzaliwa, ila huyu mwingine hata kama hana huo ustadi wa kuzaliwa, naye ni mtu wa kujituma, ni mtu mwenye bidii, na kwa sababu ya bidii yake wameshindana hivi na huyo Messi kwa miaka, huyu akichukua mwaka huu, huyu anachukua mwaka huu, huyu wakadominate dunia kwa zaidi ya miaka 10. Kwa sababu gani? Bidii. Talanta lazima utie bidii. Hauwezi ukabobea, hauwezi ukafanya vyema bila kujituma. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, muziki ni wito. Cha pili, muziki ni talanta. Na cha tatu, muziki ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Muziki ni huduma na inatimiza, kuna mambo matatu ambayo yanatimizwa na muziki. Na kwa sababu huku tunapenda sana kimombo, mtaniwia radhi, nitawapa maneno matatu ya kimombo ambayo yanaanzia na leta M, iwasaidie na itusaidie kukumbuka kwa urahisi. Jambo la kwanza, music, Christian music magnifies God. Jambo la kwanza, ukienda nyumbani kumbuka, muziki wa Kikristo, cha kwanza zingatia, let it magnify God. Kwa ufupi tunasema muziki wa Kikristo, cha kwanza usifu Mungu, kando na kitu kingine. Jambo la pili, muziki wa Kikristo ministers to people. Muziki wa Kikristo ni huduma ya kuwafikia watu wengine, na ina maana kwamba ukiwa mwimbaji lazima ujali ule muziki unaimba unafikia watu kivipi, na lazima ujali watu wanasemaje kuhusu huu muziki, watu wanaupokeaje, watu wanasemaje kuhusu tabia zako, because watu wanaweza kosa kubarikiwa na ule muziki kwa sababu ya maisha yako, vile wewe unaishi. So usisahau, usiseme kama huku Kenya ni wajuaji sana sisi. Hata waimbaji wengine huku utasikia wanahubiri Mungu lakini wanasema I don't care vile watu wanasema. Ukiwa mtumishi wa Mungu you must care vile watu wanasema. Sio kila mtu atasema vyema, wengine wataongea kando, but you must care. You must be concerned because muziki wa Kikristo ni wa kufanya huduma and we minister to people. Number 3, ya kwanza tulisema nini? Magnifies God. Ya pili tukasema nini? Ministers to people. Ya tatu, muziki wa Kikristo moves the gospel. Ndio inapeleka injili mahali wewe hautafika, Thomas, na hii miguu yako, wimbo wako utafika. Bwana Yesu asifiwe. Julius alikuja juzi kwangu na alitembea, nampigia makofi, alitia bidii sana. Alitia bidii sana, akakuja akanipigia simu akasema hata atatoka kazi asubuhi, anafanya kazi ya usiku na atoke akuje afike kule. Tukakuwa na mkutano kidogo, anakimbia asichelewa kazi usiku. Nilifurahia sana that commitment. Ule mziki wakati ulinipatia channel yako ya YouTube, nilisikiza na nikapenda na nikasema vile Mungu amekujalia kufika hapo, basi ujue utahubiri Amerikani, na si lazima ufike kule, utahubiri kila mahali. Thomas, ndivyo. Na usidharau mwanzo mdogo, labda umeanzia leo. Wewe najua hujafanya video bado, video yako inakuja. Amen. Kila mwimbaji yako hapa, hata wale niko nao kwa kwaya, kwa praise and worship, muziki wenu, muziki wa kwaya, kwa mfano hapa kwaya yetu imerekodi na imetengeza video, ule muziki unafika mahali nyinyi hamjawahi fika. It moves the gospel. So wapendwa, tukumbuke muziki magnifies God, muziki ministers to people, muziki moves the gospel. Na Yesu anasema aje katika Zaburi, ama Mungu anasemaje katika Zaburi 96 haya ya kwanza? Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Tunashukuru leo tunazindua wimbo mpya. Naomba nipokee, niletewe huo wimbo mpya katika jina la Yesu. Niombe wachungaji wenzangu waweze kuja Tukaweze kupokea maneno la baraka kwa watumishi hawa Julius na Thomas kwa jina la Yesu. Sema neno la baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wabarikishe mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Bwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Umetenda mambo makubwa ya ajabu. Bwana, siku ya leo tunashukuru kwa Thomas, tunashukuru kwa Julius katika jina la Yesu Kristo. Anapopiga magoti katika madhabahu, Bwana, tunasema asante kwa baraka ya muziki ambao umewasaidia Mungu kuunda, Mungu, na umewabarikia, umewapa kibali siku ya leo. Bwana, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo ukaweze Mungu kupokea muziki wao na ukaubariki kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tuko hapa Bwana kushuhudia, kushangilia Bwana, ni kwa ajili ya ukuu wako na mambo ambayo umetenda. Pokea sifa kwa maana wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Jina lako lisifiwe na jina lako liinuliwe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Nyakati na majira Biblia inasema zipo katika mikono yako. Siku ya leo imekupendeza kuwapa nafasi Thomas na Julius, Mungu, kuja hapa katika madhabahu kuzindua muziki wao. Bwana, tunasema asante kwa sababu kulingana vile umetufundisha leo, muziki ni wito. Umetufundisha si wito tu, muziki ni talanta. Wewe ndiwe umewapa talanta hii. Zaidi umetufundisha ya kwamba muziki ni huduma, na Bwana ukatufundisha kwamba katika miziki yetu, hasa miziki ya Kikristo, tukaitumie kumagnify jina lako, tukaitumie Mungu kuweza kuwahudumia, to minister to others, na zaidi tukautumie Mungu wangu kuweza kueneza Injili, to move the gospel. Na hawa wawili Mungu amejituma kwa kazi hiyo. Ningependa kuomba Mungu ukaweze kupokea kile ambacho wanatoa kwako kama huduma katika jina la Yesu. Bwana, wakiwa wamepiga magoti katika madhabahu, naomba ukawasamehe kila aina ya dhambi ya kujua na kutojua, any kind of sin of omission and commission ambayo huenda wametenda na ikafanya usisikie maombi yao. Bwana, tunaungana, tunaomba ukaweze kuwasamehe na kuwatakasa. Ni viumbe dhaifu, wanatumika kwa kazi yako Bwana. Tunasema asante mahala umewafikisha. Leo tunaupokea mziki wao kwa kushukuru. Tunasema jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, na tunaubarikisha mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Mziki huu ukawe wa baraka utakapochezwa kwa manyumba, utakapochezwa kwa magari, utakapochezwa kwa redio, kule YouTube, katika social media channels, mziki huu ukawe wa baraka katika jina la Yesu. Kupitia kwa mziki huu Bwana, jina lako likatukuke. Kupitia kwa mziki huu watu wako wakabarikiwe. Kupitia kwa mziki huu Bwana, watu wengi wakakujue katika jina la Yesu. Wapatie kila aina ya baraka. Wanahitaji hela kuendeleza mambo ya muziki. Tunaomba wewe unayesikia kutoka mbinguni Bwana, ukasikie na ukajibu maombi yao Bwana, na ukaweze kuwasimamisha, ukaweze kuwapanua, ukaweze kuwaheshimisha kwa jina la Yesu. Bwana, asante, asante Mungu wetu, jina lako lihimidiwe. Kutoka hapa Mungu tunaomba ufanisi, kutoka hapa tunaomba kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba tena kinyume ya kila kazi. Biblia inasema shetani haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Kazi za shetani tunazijua. Wewe shetani wa wivu, wewe shetani unayeleta vita kwa watumishi wako, tunakukataa, tunakupinga kwa jina la Yesu. Na tunaomba Bwana, hakuna silaha yeyote ambayo imeinuliwa kinyume na watumishi wako hawa Mungu itakwenda kufaulu kwa jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Wakihudumu Mungu asiweze, shetani asiweze kuingilia katikati ya huduma yao, watu wasiwaone wakaone Mungu, na baadaye Bwana jina lako likatukuke. Tunakuheshimu Bwana. Tutaingia katika kipindi cha kuwapa zawadi kidogo ambazo umetuwezesha kuandaa kwa ajili yao. Zibariki Bwana, zitakase.
Na zikawe kwa manufaa kwao. Sehemu ambayo imebakia ya ibada hii, Bwana tuongoze, tushindanie, maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Ya Bwana Yesu asifiwe. Ya nashukuru sana kupata nafasi hii kuweza kuongea nanyi. Mimi kwa jina naitwa Askofu Festus Musembi wa huduma inayoitwa Hosanna Outreach and Shepherding International Ministries kule Nairobi ama hapa Nairobi, Kenya, sehemu inaitwa Westlands. Kwa kifupi tunaitwa Hosim na tunamtumikia Mungu. Sisi ni kanisa la Kipentekoste na Mungu ametujalia tumekuwa hapa kwa muda wa miaka 15 sasa, na tumeuona ubora wa Mungu, tumeona baraka za Mungu na tunamshukuru Mungu. Na kama vile ilivyo desturi ama kama vile ilivyo kawaida, makanisa huyapokea watu wengi. Mungu alitujalia mwaka jana tukaweza kupokea kijana kutoka kule Tanzania ambaye anaitwa Solomon Thomas, na baadaye yule Solomon akaweza kutuletea kijana mwingine kwa jina Julius, na wote wakawa ni vijana kutoka Tanzania, wako hapa kikazi, kutafuta kazi, kutafuta namna, na nikashukuru na nikawapokea na wakakuwa wa baraka kwangu, japokuwa yule Julius anashiriki sehemu nyingine inaitwa Murang'a, kanisa nyingine inaitwa Mwangaza, ila tukawa na urafiki na nikaona huduma ambayo iko ndani yao. Ni vijana wanampenda Mungu, ni vijana wanapenda kumtumikia Mungu. Na hivyo basi ikielekea mwaka jana kuisha, wakaniomba kwamba niwape nafasi waweze kuzindua mziki wao hapa kwetu kanisani. Kwa kweli, kwa sababu ni vijana nimewajua kwa muda mfupi, ilikuwa kidogo ni vigumu. Pia ukizingatia kwamba tuko na programu zingine za kanisa, so ikawa kwamba kidogo naona ugumu, ila wakaniomba na nikasikia kwa moyo wangu nimewashawishika kwamba tuwapatie hiyo nafasi, na ndio basi tukawapatia hiyo nafasi. Na siku ya leo ikiwa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 6, Mungu amewajalia na wameweza kuzindua mziki wao. Ninashukuru mno kwamba Mungu amewawezesha kufika kiwango hiki, tena amewajalia kuweza pia kuwaleta wenzao kutoka Tanzania. Tumewapokea wageni kutoka Tanzania, tumewapokea wageni kutoka hata Kenya, sehemu ya Kajiado. Tumewapokea pia wageni kutoka kanisa analolishiriki Julius mwenyewe sehemu ya Murang'a, Kenya, kanisa linaloitwa Mwangaza. Na hivyo basi tumefurahia, tumekuwa na siku njema, na niseme ninajivunia kuona vijana kama hawa ambao ni sawia na vijana kama Danieli wa Biblia ambao walienda nchi za kigeni, lakini hata wakiwa katika nchi za kigeni walizingatia zile tabia, walizingatia yale mafundisho na yale maadili mema walikuwa wamefundishwa kutoka kule nyumbani Israeli. Na hivyo basi naweza sema ni himizo pia kwa vijana kwamba wakati mwingi tutapata nafasi ya kutembea, labda tutoke nchi yetu ya Kenya twende nchi za ng'ambo kama Amerikani, ama utoke Tanzania uende nchi za kigeni kama kule United Kingdom, utembee hata Kenya, Uganda. Ni vyema kwamba tuzingatie, tuendelee kuwa vijana wa tabia njema, tuendelee kuzingatia kumtafuta Mungu na kumcha Mungu, manake mwishowe kuna baraka tele. Kwa hivyo leo nina furaha isiyokuwa na kifani na ninawabariki Thomas pamoja na Julius na kuomba kwamba Mungu atawapa ufanisi katika huduma. Tumesema kwamba huu ni mwanzo tu, wanaenda mbali, natabiri hivyo kwa jina la Yesu. Nasema asante sana, Bwana wabariki sana na karibu Kenya. Ukifika Kenya, sisi tuko sehemu inayoitwa Westlands, Nairobi, na tunajivunia kupokea wageni. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nashukuru kwa ajili ya nafasi hii na ambayo nimepata nikaweze kukuzungumzia. Hivi hapa mimi majina yangu naitwa Evangelist Michael Gishango Kinyanjui na shiriki katika kanisa la Mwangaza Christian Church. Mahali pale tumekuwa na ndugu yetu anaitwa Julius Saluni ambaye ni mwanamuziki na ambaye alikuwa ametuleta mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zake za Injili. Na kwa neema ya Bwana tumefaulu na kwa ushindi sana.
Hivi basi naweza taka niwaelezee kuhusiana na Julius Saluni. Tumekuwa na yeye pale madhabahuni, alikuja akakuwa pamoja nasi, akashirikiana pamoja nasi pale katika huduma, na amekuwa ni wa baraka kwetu sana. Basi mahali pale amekuwa akiwa katika upande wa muziki, amekuwa akishiriki katika praise and worship, amekuwa akifanya nyimbo vizuri, na tumekuwa tumewaona ni mtu wa upendo sana, ambaye anapenda watu, anapenda Mungu, anapenda kumhudumia Mungu kwa njia zote, kwa nia zote. Naweza sema ni mtu wa baraka kwetu kwa njia pana sana. Na zaidi ya hayo niseme kwamba hata zaidi ya muziki ni mtu ambaye amebarikiwa, kwa sababu pia amekuwa akishiriki katika mahubiri, amekuwa akituhubiria mahali pale katika madhabahu, na ya kwamba amekuwa akieneza injili ya Bwana kulingana na jinsi na ambavyo ipasavyo. Kwa hivyo naweza sema ni mtu wa baraka kwetu zaidi ya kukuwa mwimbaji, na nashukuru sana hata kwa Mungu kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ya kukuja na ili tukaweze kushirikiana pamoja naye katika uzinduzi wa nyimbo zake na ambazo Mungu amemsaidia, na ndiposa akaweze kueneza sifa za Mungu na injili ya Mungu zaidi. Na kwa hivyo basi nashukuru sana kwa kila mmoja. Nashukuru Mungu awabariki sana, na pia nimefurahia sana.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.